Kwa Musini Alidosa, mimi na mawazo yangu ambayo yanayotaka niyapendekeze mbele ya meza na nyuma ya wajumbe wenzangu.
Sio swali.
Mawazo.
Karibu, karibu.
Mawazo ambayo nataka nipendekeze mbele ya meza na nyuma ya wajumbe wenzangu.
Karibu.
Mfano mdogo saizi hapa nimeona kuna mchango umepita shilingi 500 500. Na kuna swali moja la msingi ambalo naweza kuliuliza kutoka mbele ya viongozi. Viongozi wanasema kwamba eneo ambalo tupo hapa saizi ndani wote tukiwa kama wajumbe na viongozi mbele, kuna hela wanalipa shilingi 15,000. Je, naona kama nyuma ya maswali yangu ambayo nataka kuuliza na kupendekeza kwamba kuna ulazima kabisa, kuna ulazima japokuwa ni kitu ambacho tunapoteza kama ni uaminifu au sio uaminifu. Natakiwa tuaminiane kwa sababu inabidi michango ya kuhifadhi pesa lazima itabaki kwenye nafasi ile ile. Ila nahisi wazo langu mimi nachohisi ni idadi ya mchango upunguzwe kwa kutokana na idadi ya watu ambao tuliokuwepo. Ikiwezekana kama Jumapili hii tunaokutana, Jumapili kama hii tunaokutana, tungeweka mchango hata ni mdogo, ni mchango mdogo ambao utakuwa ni nafuu kwa maisha ya binadamu yoyote, mwanakikundi yoyote. Je, wazo langu mimi napeleka mbele ya meza na nyuma ya wajumbe wenzangu. Je, napendekeza mimi tusikwepe kuweka hifadhi ya pesa. Msiba hauna taarifa, kuumwa hakuna taarifa. Nahisi sawa, tunaenda kwenye mujibu wa kusema kwamba tumeweka mchango wa shilingi 10,000, kwamba mimi utanipigia simu kwamba bwana mtu fulani bwana ana tatizo kashapata msiba, unanipigia simu. Hicho kitu cha msiba mimi sijajiandaa. Je, mfano mimi nikaja kama mimi Muhsini kwenye msiba kweli, na nia na nia na lengo, nikaja mpaka kwenye msiba, lakini bahati mbaya mfuko wangu umetoboka. Je, mimi mtanibebaje?
Shemshi Mwenzetu hapa ametoa maoni, ilikuwa sio katika swali, akatoa maoni. Hii katika maoni bado hatubebi sisi viongozi kama viongozi, bado na mama maoni haya atakuwa tuwabebe wote. Niseme hivi, tunaongea sana kwa maana msingi, ndio mwenzetu katoa maoni, sio swali. Katoa maoni kuhusu michango tunachangisha shilingi 500 kwamba kutokana na ngenge zitakuwa ni nyingi. Katoa maoni kama tukiwaambia sisi wote hapa.
Sio 500.
Kwanza naanza na 500 kwamba ni nyingi, tupunguze.
Samahani kidogo.
Sio
Samahani kidogo. Naweza nikarudia sababu sijapoteza kumbukumbu na naongea nikiwa na akili timamu. Ni kwamba nimesema hivi, nikiwa kama mjumbe, mbele kuna viongozi na nyuma yangu mgongoni kuna wajumbe wenzangu wana kikundi. Macho yangu na masikio yangu nimeona mbele kumepita mchango wa shilingi 500 500. Ndio nilipopatia sababu ya mazungumzo yangu na hoja zangu.
Mimi nimekuelewa.
Nielewe vizuri, naenda akaa vizuri kwenye makini ninapoenda hapo. Nimeona mchango mbele umepita shilingi 500 500, kwamba nimesikia mbele ya uongozi wetu kwenye mbele hapo, nimesikia kwamba eneo ambalo tuliokuwepo hapa ndani linalipiwa shilingi 15,000. Swali langu nimeuliza, kuna kitu ambacho tunakikwepa na nimeona kwamba sisi wote mbele uongozi na nyuma ya mgongo wangu wajumbe wenzangu, nimeona kwamba tumekosa uaminifu. Nisikize vizuri viongozi, tumekosa uaminifu. Mimi nahisi kuna kitu nimekiona kwamba tunakikwepa lakini kitakuwa kina ulazima. Je, nimeona hoja ya uongozi mbele uliokuwepo mbele na wajumbe wenzangu nyuma mgongoni niliowabeba nikiwa niko mbele yao. Natoa hoja kama wazo kulipendekeza, lakini sijasema lipitishwe. Umeona? Je, kwa nini kwa wingi wetu tusiweke pendekezo la hela hata ikiwa kidogo, kutokana na uwezekano na watu ambao kutokana na maisha yao?
Pili, nikasema kwamba hivi, je, mimi inaweza kuwa msiba hauna taarifa, ala kuumwa hakuna taarifa, nikapigiwa simu, najiongelea sasa mimi hapa, nikawa kwenye mawazo yangu na fikira zangu ninautaka hicho chama na nina malengo, nikaja nikafika sehemu ya msiba, lakini nilipofika kwenye msiba mfuko wangu umetoboka. Je, ili naomba ndo nimepeleka mezani na nyuma ya mgongo kwangu nijibiwe, tunafanyaje kuhusu kikundi chetu? Nimeishia.
Asante, karibu. Tumemwelewa.
Yaandika maswali.
Ngoja tujibu kwanza swali moja.